Kwa majina naitwa Jeremia Machocho, nimeokoka, Kristo ni Bwana, na nina ujumbe siku ya leo, na kuna mambo ambayo yamenisumbua ikabidi niyafikishe. Ni ujumbe kama Elisha alivyopatiwa ujumbe na Mungu ampelekee mfalme. Baadaye alirudi akajificha, maana alijua baadaye atafuatiliwa kwa ajili ya ujumbe. Alipoenda, alienda akakaa kando ya mto kwa kijito kidogo. Kilipokauka pia aliondoka na akatumwa kwa mwanamke ambaye alikuwa mume wake amesha kufa. Baada ya hapo, mtoto wake wa ule mama alifariki ama akagonjeka ugonjwa mkubwa kiasi cha kufa. Basi Elisha alikuwa pale. Wakati mambo yanatendeka, yanatendeka kwa ajili ya mambo matatu na kwa ajili ya ujumbe mara tatu. Ujumbe wa kwanza ni wa Mungu mwenyewe. Ujumbe wa pili unamfikia shetani mwenyewe, maana ndiye amelete hayo mambo. Anaonyeshwa na Mungu kwamba ashashindwa. Na ujumbe wa mwisho wa tatu unafika kwetu sisi wanadamu. Kama Elisha angekaa kule na hakuna ishara yoyote amefanya, maybe ingeonekana hakutumwa na Mungu. Lakini baada ya yule mtoto kugonjeka, kufariki, na akamwombea na akapona, ujumbe ukafika kwamba Elisha ni mtumwa wa Mungu. Maana ya yule mtoto kufa, inawezekano shetani alikuwa na mpango kuwaonyesha kwamba Elisha hakuwa ametumwa na Mungu. Lakini ujumbe nao upande wa Mungu, Mungu wa halali, shetani halali, sisi wanadamu ndio tunalala. Wakati huo Mungu akamfanya aamshe yule mtoto ili kumuonyesha na kuonesha watu ama binadamu kwamba ni Mungu alimtuma. Ule ujumbe ambao nilikuwa nao siku ya leo, ninajua ni mzito kwangu. Ni ndoto niliota. Sijui itaingia namna gani kwa masikio yenu, lakini ndoto yenyewe ilikuwa hivi. Niliota mwanasiasa mmoja amekuja kwangu usiku wa manane saa 7. Nilipomuona nilitoka kwenye mlango nikakimbia nikatoroka. Walipojaribu kuniita nikamwambia, mheshimiwa, mimi sitaki kujihusisha na siasa. Lakini wale walinzi wake wakajaribu kuniongelesha nikiwa mbali, maana nilikuwa nimekimbia. Baadaye akaingia akampata mke wangu. Yule mwanasiasa mwenyewe ndio alimface na akamwambia, ni katika ndoto, akamwambia anataka msaada wangu. Mke wangu akamwambia sidhani kama yanaweza kukusaidia, maana hapendi siasa. Lakini wakamshawishi na akaniita. Akaniambia, Baba Jedida, njoo umsaidie huyu. Nami nikarudi nikamkuta naye amezunguka ile nyumba upande wa nyuma, ameketi chini, amenyorosha miguu na amelalia ukuta. Nilipojaribu kumwamsha, nilimwamsha mara tatu. Mara ya kwanza hakusikia, amelala. Ya pili hakusikia, nikamguza kwa mkono, nikamsukasuka kidogo. Baadaye akaamka, akaniambia, nimekuja kwako uniombee, nimechoka.
Sikuongeza jambo na sikusema jambo lolote. Nikawa na ujumbe nikamwambia, usichoke na usizimie, jipe nguvu. Naye mwanasiasa huyo alikuwa ni Musalia Mudavadi. Nikamwambia jipe nguvu,